Sasa nimestahili hukumu, siwezi kujitakasa. Nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, nioshe katika damu. Safi kabisa, safi kabisa, takuwa safi kabisa. Yesu alivikwa miiba na kuangikwa mtini, na maumivu si haba yaliyompata chini. Nataka kijito hicho niende kuoga sasa, ndicho kinitakasacho, nami ni safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, ndicho kinitakasacho. Safi kabisa, safi kabisa, nami ni safi kabisa. Baba kweli kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu, dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu? Yesu kijito ni pako, naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, itakuwa safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, nioshe kwa damu yako. Safi kabisa, safi kabisa, itakuwa safi kabisa. We can sing another song. 45. Uje unisaidie, Mwokozi wa baraka, rehema yako ni tele, na kutolea sifa. Unifundishe kusifu sifa za malaika, nimekaa upendoni, upendo wa hakika, naja kwako unishike Najitoa kabisa kwa mapenzi yako, niwe mwaminifu wa sifa. Nilipotembea mbali, Yesu alinipata, akaniokoa kweli kwa damu ya salama. Kwako nimekuwa mgeni, umenipa neema, nisipotele mbali, unifunge kwa wema. Ni mwenye kutangatanga, ni mwenye kupotea, uchukue moyo wangu, unifunge kabisa.
Acheni tuombe. Let us pray. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tuinama mbele zako tena alasiri ya leo Mungu wetu, tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Mungu wetu, Baba, unazozidi kupelekea ulimwengu huu Mungu wetu, kuona kwamba Mungu wetu unaweza kunenea nafsi hata sasa Mungu wetu, wakati tunaona muda umeenda sana Mungu wetu, ni neema kuu sana Mungu wetu, ni njia yako ya kipekee Mungu wetu, kwa maana wewe wasema wajua walio wako Mungu wetu Baba, na msingi wako ni imara juu ya mambo haya Mungu wetu. Hakuna chochote Mungu wetu ambacho ni kigeni machoni pako Mungu wetu. Hata siku ya leo wewe uliijua Mungu wetu. Siku ya leo na mipango yote Mungu wetu uliijua hata kabla ulimwengu huu hujakuwako Mungu wetu, kwa maana wewe ulijua mwisho tangu mwanzo Mungu wetu. Ndipo tumekusanyika mahali hapa Mungu wetu Baba kulitekeleza neno lako Mungu wetu. Sisi twafanya tu ya nje Mungu wetu, twafanya inayotustahili sisi Mungu wetu. Wewe nenda kulingana na ushauri wa neno lako Mungu wetu, nawe ukafanya kazi yako ya ndani Mungu wetu. Shukuru sana kujua wewe unayeita Mungu wetu, hata kudumisha unajua Mungu wetu. Wewe unayeita Mungu wetu huiti tu ukaita Mungu wetu, bali waita kwa sababu na kusudi na nafsi Mungu wetu. Na tunajua leo hii hujaita mwili Mungu wetu, kwa maana ulituonyesha kwamba mwili haurithi mambo yaliyo yako Mungu wetu, bali wewe waita nafsi Mungu wetu, unayofanya mrithi wa mambo yote uliyoyakusudia Mungu wetu, na yote uliolipia gharama katika msalaba wa Kalvari Mungu wetu. Asante sana kwa kuponya nafsi zetu Mungu wetu, hasa katika siku hizi za mwisho Mungu wetu. Umepeleka Roho wako Mtakatifu Mungu wetu ili aendeshe mambo yote Mungu wetu, akaelekeza wote Mungu wetu walio wako Mungu wetu, ili wapate kuja kwako Mungu wetu. Hapa kuna nafsi imekuja kwako Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya nafsi hii Mungu wetu. Nashukuru sana kuona kwamba Mungu wetu ungali unanena Mungu wetu, na nuru yako inazidi kuenea Mungu wetu, hata kuwakuta waliokuwa katika giza Mungu wetu. Kuomba tangu leo ukamshika kwa mkono wako ukamuongoza Mungu wetu, ukamuendesha katika hatua zilizo hatua zako Mungu wetu. Unapoanza asubuhi ya leo, anza nasi Mungu wetu.
Amen.
Baba, hata tutakapofika tamati ya shughuli hii Mungu wetu, wacha mkono wako ukadhihirika Mungu wetu.
Amen.
Kwa maana hii ni kazi Mungu wetu, si kazi iliyo ya mwanadamu Mungu wetu, bali ni kazi iliyo kazi yako Mungu wetu. Katika yote jitwalie sifa na utukufu Mungu wetu. Neno litakalo neno mahali hapa Mungu wetu, wacha likapata kuwa mwanga na nuru Mungu wetu kwa wengi Mungu wetu wanaosikiza Mungu wetu na watakaosikiza baadaye Mungu wetu, ikapata kuwa mwongozo, kwa maana hiyo ndio njia yako ya kuongoza Mungu wetu, hata wengi wakapata kuona nafsi zao Mungu wetu, ili mwenye dhambi akapata kutubu Mungu wetu, na yule Mungu wetu aliye gizani na njia hii Mungu wetu, kwa njia hii akapata kuiona nuru yako Baba yetu.
Amen.
Weka mambo yote mikononi mwako tukijua umwaminifu Mungu wetu, katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Naam.
Naimba wimbo mwingine,
We sing another song.
nasikia kuitwa 129.
Katika nyimbo za Kiswahili. In our Swahili hymn books, song number 129.
Nasikia kuitwa na
Kuitwa na sauti yako, nikasafiri
yako
Kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesongea mtini wako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyo ni safi taka ni utimilifu. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu ulijua mapenzi imani, tumai amani radhi hapana mbinguni. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Uipa imara kazi yake ndani, uongezeka neema, ashindwe shetani. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Uishuhudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi wakimuamini. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Tutasoma maandiko. We will read the Bible
Tutasoma maandiko
in the Matthew chapter 3 verse 1 to 11.
katika Injili ya Mathayo mlango wa 3 kifungu cha
Kwanza.
kwanza hadi cha 11.
In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea, saying, Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. For this is he that was spoken by the prophet Isaiah, saying, The voice of the one crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make his path straight. And the same John had his raiment of camel hair and leather girded about his loins, And his meat was locust and wild honey. Then went out to him Jerusalem and all Judea and all the region around about Jordan, and are baptized of him in the Jordan, confessing their sin. But when he saw many of the Pharisees and Sadducees come to his baptism, he said unto them, O generation of vipers, who hath warned you flee from the wrath to come? Bring forth therefore fruit meet repentance, and think not to say within yourself, we have Abraham to our father. For I say unto you that God is able of those stones to raise unto children to Abraham. And now also the axe is laid unto the root of the trees. Thereof every tree which bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. I indeed baptize you with the water unto repentance, but he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and fire. Another scripture, John chapter 1.
Andiko lingine, Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Nisome hiyo Kiswahili. Nisome hiyo umesoma Kiswahili.
Utasoma.
Haya. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la zinga za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Wasadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ambapo 11.
Yeah. We are reading John chapter 1,
Nasoma Injili ya Yohana mlango wa kwanza
verse 20, from verse 25
kutoka mstari wa 25
to 20, to 33.
hadi 33.
And they asked him and said unto him, Why baptize thou then, if thou not be that Christ, nor Elijah, neither the prophet? John answered, saying, I baptize with water, but there standeth one among you whom you know not. He it is whom coming after me is preferred before me, whose shoes latch I am not worthy to unloose. Those things are done in Bethabara beyond Jordan, where John was baptizing. The next day, John seeth Jesus coming unto him, and said, Behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. This is he whom I said, After me cometh a man who is preferred before me, for he was before me. And I know him not, but that he should be made manifest to Israel. Therefore I am come baptizing with water. And John bare record, saying, I saw the Spirit of descending from heaven like a dove, and it is abode upon him. I know him not, but he that sent me to baptize with water, the same said unto me, Upon whom thou shalt see the Spirit descending and remain on him, The same is which baptized with the Holy Ghost.
Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sikustahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alipokuwako Yohana akibatiza. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akasema, nilimwona Roho Mtakatifu, Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
The book of Acts chapter 2, verse 31, verse 37.
Matendo ya Mitume mlango wa 2 kifungu cha 37.
Now when they heard this, they are pricked in their hearts, and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of the Lord Jesus Christ for remission of your sin, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. For the promise is unto you and to your children and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call.
Amen.
And with many other words did he testify and exhort, saying, Save yourself from this an unwant generation.
Amen.
Yeah.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Let us pray.
Tuombeni.
Bwana Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo ambayo haikuwa katika mpangilio wetu, wala hatukujua wala hatungewaza, kwa sababu sisi ni wanadamu na mwanadamu hajui kesho, lakini wewe yote uliyajua hata kabla misingi ya ulimwengu.
Amen. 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 Amen.
Mungu wetu, unajua sababu tumesimama hapa na kwa sababu tumekusanyika mahali hapa.
Amen. Amen.
Tumekuja kusimama hapa katika kulingana na mpango wako wewe ulioukusudia hata kabla misingi ya ulimwengu.
Amen. Amen.
Hatukujua ya kwamba siku ya leo tunaweza kuwa na ubatizo, lakini Baba, ilikuwa mpango wako, na sisi tumekuja tukiwa tumeongozwa na wewe, ili Mungu tufanye mapenzi yako makamilifu.
Amen. Amen. Amen.
Na kilio chetu na maombi yetu tunataka kuongozwa na wewe, na tunataka kushikwa na mkono wako, ili Mungu yote tutakayoyatenda duniani tuyatende yale ambayo yaliyo mapenzi yako, tusije tukatenda mapenzi yetu, kwa sababu mapenzi yetu ni kinyume ya mapenzi yako.
Amen. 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 Amen.
Mungu wetu, hebu sikia kilio chetu na usikie maombi yetu, tushike na mkono wako, ili Mungu wetu tuongoze katika hatua za hatua zako, ili Mungu wetu siku zote za maisha yetu duniani tuwe tunafuata hatua zako na tunatenda yale yote ya kupendezayo.
Amen. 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 Amen.
Ni bora kuongozwa na Mungu kuliko kujiongoza.
Amen.
Mwanadamu akijiongoza ni kupotea anapotea, lakini wewe ukimshika na mkono umuongoze, unamuongoza katika mapenzi yako matakatifu.
Amen.
Kwa hivyo tunasema Mungu wetu, shika hatua za miguu yetu, ili Mungu wetu tupite katika hatua zako.
Amen.
Uweke mawazo yako ndani ya ndani yetu, tuyawaze mawazo yako.
Amen. Amen.
Ila Mungu Omba tuwe na fikira zako wakati wote tuwapo duniani, tusije tukawa kama wanadamu wanaofikiria mambo ambayo ina mwisho na wanasumbuka katika mambo hayo, mwisho inakuwa bure. Mungu wetu, asante kwa kutushika katika hiki kizazi na kutuokoa na kutuonyesha njia hii, wakati dunia iko katika giza, giza kuu, hawajui wanakokwenda ama wanakotoka na hawajui kule wataishia. Asante kujua ya kwamba sisi umetusaidia kufuata hatua zako ambazo zitatuelekeza katika utukufuni na zitatuingiza ndani yako. Mungu wetu, sasa wewe ndiye unayeita na wewe ndiye unanenea moyo wa mwanadamu. Hakuna mahali tulienda kuhubiri neno hili ili huyu asikie aweze kutubu na aweze kuja. Uongozi ni wako, maana Mungu wetu kuna kwingi angeenda na kuna njia ziko duniani za udanganyifu, angetubukia na adanganywe na abatizwe katika ubatizo wa uongo, lakini wewe umemuelekeza na umemuongoza ili abatizwe katika ubatizo wa kweli ulio uamuru katika siku ya Pentecost, ukasema wale wote wamesikia na wakitubu dhambi zao wabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi. Kwa hivyo huyu amekuja hapa abatizwe katika hilo jina ambalo lina msamaha wa dhambi. Mungu wetu aweze kusamehewa dhambi zake. Wewe ndio umenenea moyo wake, kwa sababu kuita ni kwako. Wewe Mungu wetu ulisema hakuna anaweza kuja kwako Mungu wetu ila tena umfukuze. Mungu wetu, wewe ndio ulisema ukipaa juu utawavuta wale walio wako, na hakuna mtu anaweza kuja kwako kama hajavutwa. Kwa hivyo acha awe ni wewe umemvuta na ukamuonyesha njia hii. Na unajua hii njia ya Mungu wetu si wengi wanaiona, inaitwa njia ya kupotea na wanadamu, na inaitwa njia ya upuzi na wanadamu, inaitwa njia ya uzushi na wanadamu, na Mungu wetu inaitwa njia ya uongo, lakini kwetu ni njia ambayo ni ya wokovu, na kwetu tunajua hii ndiyo njia ya nguvu ambayo Mungu wetu umeiandaa kwa walio wako. Kuipata inachukua wewe. Mungu wetu, naomba uzidi kumpatia ufunuo wa neno lako. Na Mungu wetu, tunapoingia katika maji haya kama vile ilivyo agizo lako, Mungu wetu umsaidie. Mungu wetu, wewe umenenea moyo wake, wewe umuoshe na umbatize Mungu wetu katika ubatizo wa kweli. Mungu wetu wa nafsi ambao unabatizwa na Yesu Kristo. Maana Yohana alikiri akasema, mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, kuna yule atakayewabatiza kwa nguvu, kwa roho na kwa roho, kwa moto na Roho Mtakatifu. Mambo hayo yako mikononi mwako. Kilio chetu tungeomba umbatize na huo moto, Mungu wetu awe mmoja wa ufalme wako na awe mmoja wa binti zako. Mungu wetu, kwa sababu amekiri katika kinywa chake, na Mungu ulisema wanaobatizwa wanabatizwa wale ambao wametubu. Nasi tutafanya hivyo kwa uongozi wako, katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Sasa dada, tutakubatiza kwa maji katika ubatizo ambao uko katika maandiko unaitwa ubatizo wa Ukristiano kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya toba. Mungu aliyekuita wewe ukiri moyo wako, ukiri dhambi zako, na maji sio inaookoa, Mungu ndiye anayeokoa. Kwa hivyo sasa hakuna jambo lingine tutafanya, ni ujue maji haiokoi, wa kuokoa ni Mungu, na kukuokoa ni kuchukua nafsi yako na kuibatiza na Roho wake mwenyewe. Kwa hivyo ni hatua umefuata, ujue hii sio mwisho, utafuata ukienda kumlilia Mungu akubatiza na Roho Mtakatifu. Na tumeamini hayo tumefanya. Niongoze Bwana. No, mwine rwimbo rũu. Namba 20. Niongoze
Oze Bwana
Bwana Mungu,
ni msafiri
ni munyonge nguvu sina,
nguvu nishike mkononi, umkate wa mbinguni nilishe siku zote, nilishe siku zote, kijito cha maji mema kitokacho mwambani, nguvu yako moto
nishe siku zote, kijito cha maji weka kuwa katika piga Beni. Mkono twashika. Haya, acheni tuombe. Bwana Yesu Kristo, wewe ni yule jana na leo na hata milele. Mungu wetu ni wewe umenenea moyo huu ambao Mungu wetu twajua hakuna mwanadamu ana nguvu wala uwezo wa kuweza kunenea moyo wa mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu ndiye anajua vile anaweza nogoneza moyo wa mwanadamu ili kila mtu aweze kujua ni mwenye dhambi. Amejua ni mwenye dhambi na amekiri dhambi zake mbele zako, akikuomba Mungu wetu ukamsamehe. Na wewe ni mwingi wa huruma na mwenye neema nyingi. Mungu wetu, wewe ndiye unayesamehe na wewe ndiye unayeokoa. Hakuna mtu anayejua nafsi yake mwenyewe isipokuwa ni wewe unajua. Hatujui hata kuja duniani, ni wewe unajua kwa nini tulikuja duniani. Hatukuwa tunajua ya kwamba kulikuwa na njia nzuri ya kutuepusha katika dhambi za wazazi wetu ambao walitumbukiza uzao wote wa mwanadamu katika shida. Lakini Yesu, wewe mwana kondoo wa Mungu, chukua dhambi za dunia, chukua dhambi za huyu na ulizichukua hata Kalvari na ukasipeleka mbali na ukasema yote yamekwisha, na ukasema wamesamehewa. Kwa hivyo sasa, kwa kukiri kwake na kwa kuungama dhambi zake, mimi nitambatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, naye utampa kipawa cha Roho Mtakatifu. Ujishike sasa, shika kaa vizuri, usiwe na wasiwasi. Na kubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, naye Bwana atakupa Roho Mtakatifu.
Yonder stormy banks I stand and cast a wishful eye towards Canaan's and happy land where my possessions are. I'm bound for the promised land. I'm bound for the promised.
Unaweza ingia huko hapo ndani popote, kana nike okuria muri sawa. Haya, tuombeni, acha tuombe. Bwana Yesu Kristo, asante kwa kutupatia mwanzo na mwisho. Jina lako litukuzwe, maana uweza ni wako. Tunakuomba Mungu wetu, acha akaanguka katika mikononi mwako, umuongoze, kwa maana wewe ndiye umemwelekeza katika njia hii, na njia hii tunajua imefichwa wengi, lakini wateule walichaguliwa kuiona. Mungu wetu, wewe umemuongoza mpaka kuwa mahali hapa, nataka umuongoze hatua hizo zingine mpaka Mungu wetu, maana wewe haufanyi kazi nusu, ufanye kazi yote mpaka ndani yako. Mungu wetu, mchukue mfiche ndani yako na umpiganie vita zote Mungu wetu katika majaribio yote. Tunajua shetani hafurahi, lakini Mungu wetu, wewe una nguvu kuliko shetani. Na tunaomba Mungu wetu, umesikia maombi yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.